Projest Rwegasira, na kwanza namtaka afafanue kuhusu ujumbe uliotolewa na serikali. Je, ulimaanisha viongozi wa kidini waepuke kuzungumzia siasa tu au kuikosoa serikali?
Mimi si labda naweza kushindwa kutofautisha kati ya kukosoa serikali na siasa. Mimi naona yote ni siasa. Kisha ingiza mambo ya serikali kwanza kuihutubia kwenye marani kwenye madhabahu yote hiyo, unakuwa tayari umeshaanza kuingiza mambo ya siasa kwenye dini, kwenye dini ambayo sio kazi yao. Kazi yao wao wamerejista kueneza dini, kueneza nini, neno la Mungu, Biblia na nini, sio kwenda kujishughulisha na masuala ya kisiasa, mambo ya kushambulia viongozi wa serikali, mambo wanakuwa wamekwenda kinyume na maadili na nani na mahitaji yao nani malengo ambayo yamekuwa registered.
Dini pia ni nguzo muhimu katika maendeleo ya nchi na pia katika amani ya nchi, na wakati labda viongozi wanazungumza na kuzungumzia kuhimiza amani na kuzungumzia kidogo mambo yanayohusu siasa na maendeleo, huoni kama pia ni kitu ambacho ni muhimu katika taifa lolote?
Lakini ni muhimu, lakini sio kufika na kukosoa na kuanza kukashifu na kufanya sio hiyo ndio hatukubali. Yamo kwenye malengo yao wenyewe, wajirestrict kwenye yale ambayo wameandika wamerejista kufanya. Hakuna mara wanasema kwamba wao watashiriki kukosoa serikali, wao watashiriki kushambulia serikali. Hapana, hakuna kitu kama hicho.
Ujumbe huu umetolewa katika wakati huu, kwani kumekuwa na matukio ambayo viongozi wa kidini wamekuwa wakitumia majukwaa yao kuwashambulia viongozi wa serikali au kuikosoa serikali.
Yamekuwepo muda mrefu tu, muda mrefu. Mwaka jana tuliona, unakuta wanamshambulia mkuu wa mkoa, wanamshambulia nani, wanakosoa nini. Sasa vitu kama hivyo sasa vinaleta chuki na uhasama bure. Wao wakae kwenye kueleza dini na upendo, sio swala la kufika pale na kukosoa huyu na kutukana huyu na kukashifu. Hiyo kwa kweli hatutalivumilia.
Naam, lakini bwana katibu, kuzungumzia siasa labda na kukosoa katika njia nzuri ambayo inaweza kusaidia kupata suluhisho ya mambo mengine mengi tu kisiasa, sio kitu ambacho ni haki ya kila mtu kuzungumza katika katiba.
Kuna mimi nafikiri ingekuwa na fora. Unajua lazima uangalie audience unayokwenda nayo. Wao kwa mfano wana baraza la maaskofu, kwa mfano wa maaskofu sijui kuna BAKWATA kuna nini, au bado kama wanafikiri serikali inakwenda vibaya, sivyo wanatumia ile fora kwenda nani kuongea na serikali, lakini sio kuingia kwa waumini wa vyombo ambao mle ndani utakuta kuna vyama vingi, watu wa vyama vingi vya siasa, sio kwamba ni mtu mmoja. Sasa yeye anafika pale anaanza kuweka mambo yake. Hapana, hiyo hatutaruhusu kwa kweli.
Na mpaka sasa labda kuna hatua yoyote imechukuliwa kwa baadhi yao, ama ndio bado sasa ndio mchakato utaanza baada ya onyo hili?
Sasa hivi sisi tumewakumbusha na wala hatulengi mtu yoyote, tumewakumbusha kwamba jamani, mfuate maelekezo wakati wa katiba zenu zinavyosema, mnatakiwa kufanya nini, na wakati wa kusajili mlielezwa, na mara nyingi huwa tunawaita tunawaeleza, sawa bwana.
Naam.
Lakini sio kwamba tumeshaanza kuchukua hatua, isipokuwa tumewakumbusha tu.
Kwa hivyo hapa swala ni kwamba hamtaki viongozi hao wa kidini watumie majukwaa yao katika kuzungumzia ama niseme kukosoa na kukashifu serikali, lakini waweze kuzungumza siasa ambazo zinaleta umoja na kuhimiza amani na maendeleo.
Mimi siasa nisingependa ziongelewe iwe ya kuzuia wake wake nayo wahubiri dini. Unajua kuna watu wengine wanajua maneno mazuri ya kupanga, kumbe huko anakashifu. Sasa mimi nafikiri au nashauri na tumeshawaambia hao watoto lakini kama nilivyotoa hiyo nani, waache na mambo ya siasa, waende kwenye dini. Kwani kuna ubaya gani?
Ni katibu mkuu wa wizara ya mambo ya ndani.